Walemavu wengi walijitokeza kusherehekea katika ukumbi wa kanisa la Methodist. Kati ya walemavu hao alikuwa mbunge maalum wa kaunti ya Mombasa, Bi Ramla Omar, mzaliwa wa mji wa Kale. Tuliambatana naye hadi katika afisi yake ili kujua zaidi ni vipi anasaidia walemavu katika wadhifa wake. Lakini kwanza anaeleza safari yake ya kufikia alipo.
Tukaanzisha chama ambacho chaitwa Al-Muqtadir. Hiyo Al-Muqtadir ina miaka 11 sasa. Through hiyo Al-Muqtadir ndio tumefanya a lot of awareness, tumesomesha kompyuta kwa walemavu na mayouth, tumefanya events kila aina, kupeana wheelchairs, kupeana nguo, chakula, kupeana, kuempower kimasomo.
Anasema katika malezi yake hakuwahi kubaguliwa na wazazi wake. Hiyo ndiyo ilikuwa motisha wake mkubwa. Ramla anahoji kwamba ni muhimu wazazi kuwapenda watoto wao walemavu na kuwapeleka shule kama watoto wengine.
Tuambia jamii kuwa ulemavu wa cerebral palsy ni binadamu kama watu wengine, na pia kuwa wasitengwe, wapewe malezi ya mahaba, malezi ya kufunzwa, malezi ya kupelekwa physiotherapy, malezi ya kufunzwa kama mtu mwingine.
Anasema kufikia kuitwa mheshimiwa ni kutokana na juhudi zake alizozifanya katika jamii za kuangazia na kuwasaidia walemavu. Kupitia juhudi zake anajivunia kupata kuteuliwa kama mwakilishi maalum wa walemavu Mombasa na kutwika mataji mbalimbali katika jitihada zake.
So awards nyingi nimepata na hizo awards zanipa moyo kuendelea na yale ambayo nina hamu kufanya.
Akiwa ndani ya bunge la kaunti ya Mombasa, Ramla anajivunia kupigania ada ya kupimwa kwa walemavu. Furaha yake ni kuona walemavu wanatabasamu nyusoni.
Kuserve community, kuangalia jamii, kuhakikisha jamii walemavu wapate haki zao ndio furaha yangu. Nikiweza kumsaidia mlemavu mmoja kwa siku ama kwa wiki na nikamwekea tabasamu kwa uso, mimi ni furaha yangu kubwa.
Kilichobakia ni serikali kuangalia walemavu na jicho la huruma katika kuwatolea ushuru kwa dawa pamoja na vifaa muhimu ili kuwapunguzia mzigo mkubwa. Fredrick Kai, K24, Mombasa.